Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo bandari ya Dar es Salaam imetoa utaratibu wa kuhakikisha mizigo yote ndani ya nchi inatolewa bandarini ndani ya siku 5, na kwa upande wa nchi ambazo zinahudumiwa na bandari ya Dar es Salaam itategemeana na mikataba walionayo baina ya nchi husika, kwani kuna nchi zenye mikataba ya siku 14 na zenye mikataba ya siku 30. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Kwa majina naitwa David Ole Sankok. Mimi ni mwakilishi wa bunge la East Africa Legislative Assembly kutoka nchini Kenya. Kama venye mwenyekiti wetu amesema Francine kutoka Rwanda, ya kwamba tulikuwa hapa masomoni ili tuelewe Central Corridor inafanya kazi namna gani na ina serve East Africa namna gani. Na sisi tumeridhishwa kabisa na ile kazi ambayo inafanywa na Tanzanian Port Authority, kwa sababu tumeona kuna efficiency, kuna uwezo wa kuweza kupata containers, mafuta kwa wingi na kuweza kusambaza kwa nchi zote za East African Community na hata eneo lingine la bara la Afrika. Tumetosheka na tunataka kuwaeleza ndugu zetu kutoka United Republic of Tanzania ya kwamba wako na nafasi kubwa sana kuwekeza katika blue economy. Nyinyi mmebarikiwa sana kuwa na kilomita 1400 ya coastline, muko pia na Lake Tanganyika, muko na Lake Nyasa na yote na Lake Victoria inaweza kuwa na ports ambao itaweza kuwezesha kusambaa kwa bidhaa kutoka Europa, kutoka Far East na kutoka Amerikani ili iweze kusambaa kwa nchi zote za Afrika. Kwa hivyo mimi naweza sema hapa United Republic of Tanzania wakiwekeza sana na watafute wataalamu wa blue economy, hii mtakuwa na gold mine ambao hakuna nchi ingine kwa Afrika mzima iko nayo.
Naitwa Musa Biboze, namwakilisha mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Kwanza tunashukuru kupokea ugeni wa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, na ni wabunge wa kamati ambayo mahususi kwa ajili ya uwezeshaji wa kufanyika kwa biashara katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunashukuru ujio wao, kwa kweli ni faraja kwetu. Wameweza kujifunza kazi zetu, wameona na kwa kweli wamefarijika kuona tunachokifanya. Kwa hiyo kama walivyoahidi kwamba katika biashara hizi kuna changamoto chache ambazo zinahusiana na urahisishaji wa biashara. Kwa hiyo kama wabunge wa Afrika Mashariki na jinsi walivyoahidi ni kwamba kwa sababu wanakutana pia na wadau mbalimbali, kutana na kujua changamoto za ambazo ziko katika jumuiya yetu za kibiashara, basi waweze kuzifanyia kazi, kama zinahitaji kuundua sheria, waziundie sheria ili biashara iweze kufanyika katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kama bandari pia tunaendelea kujipanga kwa maana ya kuhudumia meli kubwa na kuhudumia mzigo zaidi. Mnafahamu kwamba tumekuwa na miradi mikubwa ya uboreshaji wa bandari ikiwepo mradi wa DMGP. Kwa hiyo bandari yetu sasa hivi ina uwezo wa kupokea meli kubwa mpaka meli yenye urefu wa mita 305. Kwa hiyo uhudumiaji wa meli kubwa huu uko sambamba na kwamba pia tuna maeneo tumeshaandaa maeneo maalum mapya kwa ajili ya upokeaji wa mizigo hii. Tunayo maeneo ambayo yapo tayari kama mamlaka tutaendeleza kwa ajili ya kupokea mizigo mingi na mizigo mikubwa, kurahisisha bandari yetu isiwe na misongamano ya mizigo ndani. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ya nje ambayo yameandaliwa na ambayo mizigo yetu yote itakuwa inatolewa nje na wateja wetu watakuwa wanachukua mizigo huko huko nje bila kuleta misongamano katika eneo la bandari. Asante sana. Kama nilivyosema, sisi tunajitahidi kuongeza ufanisi sana, na katika kuongeza ufanisi tumejiwekea malengo kwamba mizigo ambayo ya ndani ya nchi tumetoa grace period ya siku 5, yani ndani ya siku 5 iwe imetolewa, na kusisitiza mizigo isichelewe bandarini. Ndio maana tunasema tunaweka storage ili mtu mwenye mzigo wake ikifika muda huo au ameutoa. Kama utaendelea kukaa maana yake atakuwa anapata charge zaidi. Kwa hiyo yote ni kumfanya yule mwenye mzigo wake aharakishe kutoa na uweze kutoka. Lakini pia kwa nchi ambazo tunazihudumia, kuna nchi kutegemea na nchi na mikataba nao mbalimbali. Kuna nchi tuna siku 30, kuna nchi tuna siku 14, na yote hii ni kwa sababu kuweka hizo siku ni kwamba kuharakisha mizigo inatolewa kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri sisi tunaendelea kusimamia taratibu ambazo tunazo, tuna bilateral agreements na nchi ambazo tunashirikiana nazo kibiashara ili tusimamie na kuweza kuhakikisha mizigo inatolewa kwa wakati. Asante.